Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Bodi za ushauri wa hospitali ya rufaa ni chombo ambacho kimsingi kimeundwa kisheria kwa kuzingatia jeni namba 308 ya mwaka 2014. Ni matumaini yangu kuwa pamoja na mambo mengine mtasimamia na kushauri vizuri matumizi sahihi ya rasilimali zilizopo katika hospitali yetu ya rufaa, mtasimamia ushauri namna nzuri ya matumizi sahihi ya fedha, mtashauri namna nzuri ya hospitali kuzingatia vipaumbele vya utekelezaji wa utoaji huduma za afya kwa wananchi. Deni iliyobaki kwetu ni kusimamia utoaji wa huduma bora kwa wananchi, ambayo kwa sasa ndiyo jukumu letu kubwa, ambapo bodi hii imekasimiwa kusimamia. Waheshimiwa wajumbe, hospitali ya rufaa mkoa wa Ruvuma imefanya maboresho makubwa katika utoaji wa huduma za afya. Nimesema pale mwanzoni, na wananchi wetu wanaridhika na utoaji wa huduma hizo.
Wajumbe wa bodi ya ushauri wapo 6 kati ya 10 ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya tarehe 8 mwezi wa 10 2024 na watahudumu kwa muda wa miaka 3 hadi tarehe 3 ya mwezi wa 9 2027. Wajumbe wa bodi ya ushauri na sekretarieti ya hospitali tayari wameshapewa mafunzo na kupitishwa katika majukumu yao kwa hatua za utekelezaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafanya haya mafunzo, malengo makuu makubwa ni kwanza kuwapa wajumbe wa bodi kuweza kujua majukumu yao, lakini pia waweze kufahamiana na waweze kujua mipaka yao ya kazi ambapo watakuwa wanafanya ushauri katika hospitali. Lakini pia kutokana na Mheshimiwa Waziri kuwa na majukumu mengi, hataweza kutembelea hospitali zote 28. Kwa hiyo amekasimu madaraka haya kwa wakuu wa mikoa, na ndio maana leo uko hapa kwa ajili ya kumwakilisha katika uzinduzi. Mchakato wa bodi ulikuwa ni shirikishi kwa mujibu wa mwongozo wa Wizara ya Afya, na kwa kiasi kikubwa umefanyika katika mkoa wetu.
Kwa sisi kama management ya mkoa tunashukuru wizara kwa kuliharakisha hili jambo. Sasa tumepata bodi ambayo itaweza kuishauri management ya hospitali na kuisimamia, na tunaamini katika kusimamia huko na kuishauri itashirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Mganga mfawidhi amesema uwekezaji uliofanyika, wataalamu tuliokuwa nao, tunatakiwa tutoe huduma bora.
Tukijua kwamba jukumu mama, jukumu la msingi la hospitali ni afya za watu. Kumbe basi hiyo ndio jukumu mama. Ushauri wetu tunajikita hapo, na vile vile ulezi wetu tunajikita hapo, na usimamizi wetu tunajikita hapo.